Kwa majina naitwa Nadia Ahmed Abdalla, mimi ni naibu waziri katika Wizara ya Teknolojia, Uvumbuzi na Vijana. Kwa sasa mimi tu kwa vijana nataka kuambia kuwa waendelee kukaa mashule, waendelee kusoma, waweze kuelewa mikakati ya serikali, waweze kuelewa mikakati ya jamii ili tuweze kusaidiana kuendeleza hiyo youth agenda. Youth ni watu muhimu sana katika kujenga taifa letu, na ndio maana ni lazima kama vijana tuje pamoja, tujenge nchi yetu, tukatae kupigana sisi wenyewe kwa wenyewe, maanake hicho si suluhisho la kitu chochote. Na mimi kama kijana na kama msichana, mimi nataka tu kuwasisitiza wasichana na vijana waendelee kuwa shule, waendelee kusoma, manake education ni kitu ambacho kitawasaidia katika miaka mengi yanayokuja. Na kama wewe ni kama msichana ambaye umepatikana na mambo ya mimba changa, pregnancy na early pregnancies na hizo vitu vingine, haimaanishi kuwa uache kusoma. Unaweza kuendelea kusoma we unapokuwa na mimba ama ukiwa ushazaa mtoto wako unaweza kuregea shule, si aibu, we regea shule upate karatasi zako ili uweze kujiendeleza. Na najua katika vijana sisi tunapitia mambo mengi, wajua tunapitia mambo ya kukosa kazi, tunapitia mambo ya limited opportunities na mambo mengine hivyo, lakini ni wakati ambao sasa vijana tuangalie sisi kama vijana tunaweza kusaidiana sisi wenyewe vipi. Kama serikali sisi tuko na mikakati na miradi mingi ambayo inasaidia vijana kuanzisha biashara kama Youth Enterprise Development Fund, kuna Uwezo Fund, kuna Women Enterprise Development Fund, wajua mambo kama hayo. Sasa ikiwa wewe kama kijana uko county fulani ama ward fulani, nenda uangalie officers wako ili ujue jinsi utakavyo apply kwa hayo mambo. Na ukiwa pia ni mtu ambaye labda unataka kupata training ama nini, tuko pia na miradi mingine kama KYEOP ambayo inaweza kusaidia vijana ili wajiendeleze katika maisha. So wajua mambo ya vijana, kusema la kweli, kama kijana ni lazima wewe mwenyewe pia uwe katika ile space ambao unajieleza na ambayo unajifahamisha na vitu vingi. Manake kama vijana sisi kila siku tunakuwa, opportunities ziko na zingine zinaenda na zingine zinatupita. Sasa kama kijana lazima ujifahamishe, na ndio maana nimeanzisha huu kampeni inaitwa Kenya Ni Mimi. Manake tunajaribu kuwasaidia vijana wajifahamishe kuhusu opportunities zile ambazo ziko katika serikali, katika private sector, katika public sector na vinginevyo. So kama kijana pia jikaze kisabuni uelewe Kenya Ni Mimi ni nini. Kenya Ni Mimi ni mpango ambao nimeanzisha mimi na katika yani advice ya cabinet secretary wangu, na tuliweza kuilaunch na president mwaka jana tarehe 7 Disemba, ili tuweze kuwasaidia vijana wawe na opportunities na information, ili tuweze kuwazingatia vijana warudi shule, wasome, wakae, waendeleze, ili tuweze kuwasaidia vijana katika mambo ya health na well-being kama vile SRHR, mental health na mambo mengine ambayo yanawapata vijana, ili tuweze kuwafundisha vijana vipi wanaweza kuprotect environment yake na climate. Wajua mambo ya recycling siku hizi na sustainability ni mambo ya umuhimu sana. Hasa kama kijana wewe ukiona unatupa taka sana ama ukiona unatupa plastiki sana, ni jukumu lako usaidie jamii yako ili uweke ile mahali pasafi. Sasa ikiwa unaangalia vipi unaweza kurecycle ama ujifahamishe na mikakati mengine na miradi mingine ya hivyo. Kisha kuna kitu ambacho muhimu sana Kenya Ni Mimi sisi tunafanya, na hiyo ni mambo ya values. Yani wewe kama kijana vipi unajivunia kuwa Mkenya, na ikiwa hujivunii ni vipi unaweza kujisaidia kujivunia wewe na jamii yako. Pia kitu chengine kama vijana nilivyosema mwanzo, lazima tukatae kupigana vita ambavyo vinaweza kutuathiri sisi wenyewe kama vijana. Kama kijana lazima uelewe kuwa peace ni kitu muhimu sana. Peace ni ile amani ambayo unaleta kwako wewe, kwa jamii yako na kwa youth mwingine ambayo uko naye. Kisha unity ni vipi tunaweza kujumuika pamoja ili tuweze kujenga nchi yetu. Kenya Ni Mimi ni responsibility yako kama kijana. Uwe peaceful, uende shule, uangalie miradi gani yaweza kukusaidia na usaidie jamii yako kujua mikakati mengine ambayo yako. Kwa hivyo yani yangu si mengi, lakini ni tu kutoa uwasia kwa vijana. Tuungane pamoja, tusaidiane na nyinyi pia munisaidie mimi ili tuweze kujijenga. Maanake ikiwa sisi hatujijengi, hatuwezi kujenga Kenya. Na ikiwa Kenya haiwezi kujengwa, basi tushakosa mambo yote.
Mimi kama msichana nikizungumza na wasichana wenzangu, ni vizuri kujikinga na mambo ya mimba ndogo na kujikinga na ma STIs na kujikinga na HIV. So mimi nikuambia nyinyi ni kuwe musikubali kudanganywa, na pia mkidanganywa musikubali kufanya mambo ambayo yanapita rules za jamii yako, maana yanapita, yani yanakufanya wewe mwenyewe yani ujidhalilishe, uingie katika mambo ambayo hayafai. Kwa hivyo kama msichana, wewe jukumu lako na lengo lako ni usome kwa bidii, uende shule, na ikiwa ushamaliza shule ni jukumu lako kujiendeleza. Tafuta biashara ikiwa unataka kufanya, ama ikiwa unataka kujiendeleza zaidi, uende paka university usome, lakini uwe makini sana kujua hili la na hili sawa. Maanake kusema la kweli, one time, siku moja lazima tutaolewa, lazima tutakuwa na watoto, lakini katika ile fursa ya sasa, kaa ujijenge wewe mwenyewe, uangalie vipi unaweza kusaidia jamii yako, na pia ujiheshimu na ujirespect. Mimi nilikaa shule, nikajiendeleza, nikasoma, nikafika hapa. Sikuacha mambo mengine yanitatize na mambo mengine, na sikuingilia katika mambo ambayo si sawa katika jamii langu na si sawa kwangu mimi mwenyewe. Kwa hivyo mimi advice kwenu kama ndugu yenu mkubwa ni kuwa to abstain mambo ya ngono, to abstain mambo ambayo hayafai, ili tuweze kujenga jamii. Na kwa wavulana ambao wazungu wanasema boy child, ni lazima uelewe kuwa yule msichana ambaye wewe unataka kumharibu ama kumtia mimba anaweza kuwa ndugu yako wa kike. Kwa hivyo lazima ufikirie na upime na uangalie kweli wewe unataka kuwa baba wa katika miaka madogo, ama wewe wataka kujiendeleza ili siku moja uwe na familia yako na uwe na nyumba na uwe na kazi na uwe na kila kitu vizuri. Kwa hivyo nyinyi pia waheshimuni mandugu zenu, madada zenu, wasichana wenzenu, maanake ni kitu cha umuhimu. Tusiache mapia pressure na vitu vya nje vitudanganye kuingia katika mambo yasiyo na umuhimu sasa. Umuhimu wetu ni kujenga nchi yetu, ni kujijenga sisi wenyewe, ni kujenga jamii yetu na kuendeleza kwa education. Kwa hivyo asante.